Lakini je, kama umchawi wewe ndo mwenyewe, wewe mwenyewe ndo mchawi, unakula kokwa saba za tende ya Madina, upo njoo huku tukutibu kwa Qur'ani, kwa sababu wewe mwenyewe ndo mchawi, utapoa vipi? Tukutibu. Ikiwa mtu kadhuriwa uchawi, akila kokwa saba tende ya Madina kwa muda wa wiki, basi anapoa. Lakini sasa ndo gwiji mwenyewe unaruka, sasa sijui tukufanye nini. Ikiwa hutaki kuingia kwenye ponyo la dozi nzito, uingie kwenye Qur'ani, uingie kwenye Ramadhani, ukae kisawa sawa, utizame kama hutotibika. Lakini hajawa tayari mtu, ni sawa sawa na kufika hospitalini, unaambiwa na daktari, kaa hapo tukuletee dawa, unakimbia. Ndo hawa wanaokimbia wakenda zao mji mwingine wanapoiona Ramadhani. Mwenyezi Mungu ndo anatutibu sisi. Anasema nani atakuponyesheni nyinyi kama sijawaponyesha mimi? Allah huyo. Na kweli yeye ndo anatuponyesha. Si hivyo tu, hebu tuangalie, hakuna wagonjwa wanokimbia hospitalini, wakakimbia hospitalini wakashusha mashuka yao ya kulalia yale, kama ni hospitali ya ghorofa, anafunga mashuka yake yale kwa vizuri, anateremka kwa kuwa kaandikiwa sindano 60 na daktari, anateremka usiku kinyemela nyemela. Kuna watu wahuni humu, anasema sina makalio ya kupigwa sindano 60. Kwa hiyo ni sawa sawa, mfano wake tunatoa, Lakini utakuwa uzito zaidi aloukimbia mwezi mtukufu wa Ramadhani, au mwenye kuvunja jungu kwa ajili ya kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani, anaona anakuja akavunja jungu, ni sawa sawa kwa mifano. Lakini kwa uzito atakuwa mbaya zaidi huyo aloikimbia Ramadhani, akakimbia na Qur'ani isimtibu, akisikia aya anaruka, zikizungumziwa anaumia. Mungu akisema wala taqrabu zina, anaona anakimbia. Kumbe ndo ponyo ile kufata ile hali, maradhi mengine hayatibiki mpaka uingie kwenye ponyo khalis lenye kukubalika, sio kudandia dandia. Kwa hivyo kuna wengine wajanja, dawa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hii, siha hii inopatikana na ndani yake mna ponyo, ni sawa sana wengine kula dawa halafu wakafutika. Ushakula chakula nayo shameza, umemeza. Anangojea, anazunguka huku na huku, anaitema. Wow. Anaitema. Ndio hao tunaona wengine wamefunga sawa na sie, wameifutika dawa. Wanangoja sikukuu, wanangoja Idi waje waiteme pwa. Sasa hivi kishaijua hoteli ya kwenda. Saa hizi kishamjua bwana atakayekuja mchukua kwenda huko kwenye hoteli. Kashajua tarabu gani ataingia. Saa hizi kashajua kila kitu, mauti kayasahau. Kapanga bajeti zake. Kitambaa cha China kinamsubiri yeye. Mwanamume anasema safari hii nataka, maana yule mwanamke wangu nimemzoea, sasa nataka nibadilishe sasa. Wewe unabadilisha wanawake kama chapati, eh? Utamwambia nini Allah wewe? Watu wanabadilisha mabaya yao, wanayabadilisha kwa kufanya mema. Wao watu wanabadilisha mabaya kuyatafuta mabaya zaidi. Hali namna hii tutakwenda wapi? Tutafika tihani. Sasa sehemu tatu inatibu Ramadhani. Siha yake inakwenda kwenye sehemu tatu. Siha ya kwanza kiwiliwili, inatibu kiwiliwili. Tena ukitaka kujua zaka ya kiwiliwili ni saumu.
Kila kitu ina zaka yake, na zaka ya kiwiliwili ni saumu. Kwa hiyo inatibu kiwiliwili, alafu inatibu nyoyo, alafu inatibu roho. Si kwamba mtu asife, kuna maradhi ambayo yanapelekea roho nayo kupata maradhi. Ndio hayo aliyozungumza Mwenyezi Mungu, maradhi hayo eneo lake kubwa au sehemu yake kubwa, kituo kikubwa ya maradhi hayo ni nyoyo. Nyoyo. Kwa hiyo roho inaweza ikaathirika kwa sababu ya nyoyo, kiwiliwili kikaathirika kwa sababu ya nyoyo. Kwa hivyo moyo uko katikati, kuna roho, kuna nyoyo, halafu vile vile kuna kiwiliwili. Mwanadamu yuko katika hali hizo tatu. Ukisikia nafsi, ukiipata nyoyo ndio unaipata nafsi. Ukisema ambona nafsi, ukiipata nyoyo umepata nafsi, na ukiipata nyoyo kila kitu tayari mja ametengenea. Kwa hivyo Ramadhani inakwenda kutibu kwenye nyoyo, ndo safari zake, mbio zake kubwa kwenye nyoyo. Inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika kila kiwiliwili cha mja kuna kipande cha nyama, kikitengenea hicho basi mwanadamu ametengenea mwili mzima, na kikiharibika hicho ameharibika, hafai. Akishaharibika nyoyo mtu, hata umpeleke India maradhi ambayo yanahusiana na nyoyo, peleka India haponi. Na kama atatengenea hiyo nyoyo au hicho kipande hicho, basi huyo amefanikiwa. Na ndio maana Mtume akasema, ala, elewa hicho kipande chenyewe, wa hiya alqalbu, huo ni moyo. Sasa anakufahamisha Mtume anatupeleka pazuri. Kwa hiyo kuna maradhi yamo ndani ya nyoyo, unaweza ukapoa na maradhi mengine, kwa sababu ikitibu ikifika kwenye nyoyo. Ramadhani kuna wengine walikuwa na sukari kama tunavyosema imeondoka. Una malaria inaweza kuondoka kwa sababu inakwenda kwenye nyoyo, matibabu yake direct kwenye sehemu husika kuu ya mwanadamu. Kwa hiyo mshirikina akitaka atapoa. Lakini cha ajabu washirikina tunawaambia, cha ajabu washirikina tunawaambia, mnozifanya nazi ziwe ghali kule markiti au kule sokoni. Nazi zote zinakuwa ghali kwa washirikina. Lete nazi. Kwa hivyo ipelekwe nazi. Sasa tulete nazi, wewe unataka kupika? Anataka kumkera Mungu wa kutumia nazi. Neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anazitumia vibaya. Lete nazi. Inaletwa nazi, inaandikwa maandishi ya Kichina na maneno ya Mungu humo humo na herufi za maneno ya ajabu ajabu, alafu naomba kaipige barabarani kwenye njia nne au njia panda, au kaipige chini ya mlango wa yule ulomkusudia. Kija asubuhi unataka kufanya usafi, unakuta nazi. Piga hapo, napigwa pale, pa, inapasuka. Halafu anaambiwa nuia hicho unachotaka, kishapasuka sema apasuke kama nazi ilivyopasuka hii. Eti halafu awe Muislamu huyo, halafu awe ndo kweli akifunga kafunga huyo. Tena watu wakiwemo kwenye kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na yeye kweli atakuwa yuko tayari huyu? Na wengine wanayafanya hayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ujanja wa kupata yale kutizamia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hakuna. Hakuna ujanja huu. Kila mganga anaendewa katika mwezi huu wamefunga kazi, wako ofu. Sasa hivi hapatizamiki, ngoja ishe Ramadhani.
Mwambie hili si jambo la wema, tufanye. Ramadhani ndio tutapata thawabu nyingi. Manake saa hizi nakuwa sipati mawasiliano uzuri. Wakorofi wanompa mawasiliano yake, internet yao haipo. Internet ndio mnaita au siku hizi nani digital au maana tumo tu si kila linaloingia mjini twendeni tu. Digital ya washirikina haipo. Digital ibilisi maluni laanatullah ndo digital ya washirikina. Nasema siku hizi hatuoni mambo mpaka mwezi umalize huu. Ukimaliza lete. Kwa hivyo wapelekewe nazi, wazifanyie uharibifu, wapelekewe mbuzi, kuku, kazi yao fisadi tu. Lete kuku, na hujasikia hata siku moja lete kinyesi. Mbona hamsemi? Hebu semeni siku moja, tutakuoneni kwamba nyie kweli wachafu, washirikina wachafu, ili tukuthibitisheni kwamba nyie ni wachafu. Hebu siku moja waambieni hawa watu msionee haya, mwambieni letee kinyesi doo moja. Hakina tabu. Kama watu nyumba 10 tu siku hizi kwa wanapopenda kula doo moja wanajaza la kinyesi, si ndio? Sasa mbona washirikina hawaombi kinyesi? Utasikia lete pombe, pombe wanaitaka. Lete mwanamke, mwanamke wanamtaka kabisa. Wangapi washaziniwa na washirikina? Mtizameni mpaka mfe, lakini kweli mpaka siku ya kuondoka kwetu hapa duniani, mtizameni, ama ni femia au nyie, lakini hili suala kweli watu washaziniwa mpaka mtu anaambiwa hii dawa ni hii dawa, ili iweze kufika uzuri itabidi umpate mwanamme. Mwanamke huyo anaambiwa itabidi umpate mwanamme aweke kwenye utupu wake, halafu akuingize nayo wewe. Mwanamke anaruka, sasa kama ni hivyo itabidi nimpe mume wangu. Kwa mumeo haitofaa. Sasa dawa gani hiyo ikiwa kwa mume haifai? Ili aambiwe basi njoo njaribu wewe. Ndio lengo lao. Na watu washapatikana. Anabakia kulia, babu ndo kantenda, akufanye nini? Mali ya mlevi huliwa na mali ya mlevi huliwa na. Najua kumbe mkiambiwa mambo yenu mnajua kama mali ya mlevi huliwa na mgema. Kwa hivyo wanaopenda ushirikina mlevi, yule mwenyewe mshirikina mwenyewe ni kama mgema. Kwa hivyo ukishalewa, yeye anatia mikono mifukoni, anakutoa pesa zote, anatoa anachotaka chochote. Kwa hiyo inatibu sehemu tatu: kiwiliwili, nyoyo na roho. Roho ina matatizo gani? Roho ikiharibika nafsi, roho inakuwa mbaya. Na ndio maana malaika wakati wa kutoa roho, ikiwa kama roho imefisidika ni mbaya, wanaitwa malaika malaika wajeichukua roho ya mtu muovu. Malaika wanaohusiana na kuwatia adabu watu waovu wanaambiwa twendeni mkaichukue roho ya mtu muovu. Kwa hivyo wanajiandaa vizuri kwa sababu ya hiyo roho. Tena wanaisikia roho inanuka uvundo, roho inanuka uvundo. Wanajifunika malaika, kuna vifaa wanakuwa wanavaa, kwa mfano wa kitambaa, ili wasisikie uvundo wa roho hiyo. Na kila inapopitishwa kwenye wingu wanauliza ni roho ya mtu gani muovu? Wale ambao wengine waliokuweko katika wingu mbalimbali wanauliza ni roho gani ya mtu muovu, ipeleke haraka kwa vundo la harufu mbaya, kwa sababu ile roho ilifikia fi qulubihim maradhu, ndani ya nyoyo zao au walikuwa na magonjwa. Fazadahumullahu maradha, Mwenyezi Mungu huzidisha magonjwa yakenda mpaka kwenye roho.
Ikafisidika, ikawa mtu kuua haoni tabu, kwa sababu roho haina asili ya ubaya. Roho inakuwa iko safi. Itakayoishawishi roho ni nafsi, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja mauti, kwa sababu ndio iliyojipelekea kutaka starehe nafsi. Na haya mauti si kama adhabu, lakini hutokezea mauti yakawa adhabu kwa mujibu wa mtu wa amali yake aliyoifanya. Hutokezea mauti ikawa ni nafasi ya kuadhibiwa tosha katika utoaji wa roho. Wakija malaika wana vifaa vyao vya aina mbalimbali vya kuweza kumkabili mtu mwenye roho ya uovu ambayo ilishawishiwa na nafsi mpaka ikafika katika sehemu mbaya. Ndio maana inafikia pahala unapata hasa uhakika wa ubaya wa nafsi. Inaweza ikaishawishi roho ikaharibu na kiwiliwili. Wangapi nyuso zao sasa hivi hazitizamiki kwa sababu ya ubaya wa nyoyo zao zilivyokuwa mbaya. Washapigwa kwa sababu pengine ya wizi, wamefanywa mambo mbalimbali, viwiliwili vyao sasa hivi vimekuwa havitizamiki. Wengine wamekosa mpaka miguu, si kwamba ndo Mungu amewataka wawe walemavu, wamezidhulumu nafsi zao, hawakuzipa ujumbe kamili. Kwa hiyo waliitafuta dunia mpaka mtu anafika kukatwa miguu. Amefanya jambo lake mtu mpaka mtu inafika kiungo chake hakitizamiki. Akiulizwa na mbwa, alikuwa kaleo bwana, alipolewa alifanya fujo, akafanya fujo, akatoka hapa akamwambia nyie bwana nyie nini, mara akapanda gari lake ile, akaendesha gari lile mabio. Alipoendesha gari, chezea mzinga, vijana wapo, akaja akatizama mtu amepasuka hapa, hali mpaka kiwiliwili kimepata habari. Kwa wale ambao wamejitia wenyewe katika maangamizo, wale ambao tena kwa mitihani ya Allah, hiyo ndio mitihani yake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu anapotujaribu tuwe na subira. Lakini wapo ambao nyoyo zao baada ya kuharibika, viwiliwili vikaharibika, baada ya kuharibika nyoyo zao na roho zao zikaharibika, wakawa ni waovu, wakafikia steji wana daraja ya unyama. Mtu heshima yake inaondoka, ana daraja ya unyama. Na Mwenyezi Mungu akasema, walaqad dharana li jahannama kathiran min aljinni wal ins, tutawajaza wengi ndani ya mashimo ya moto majini na wanadamu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini hazina mazingatio, nyoyo zimekufa. Fi qulubihim marad, nyoyo zimekufa hizo. Walahum ayunu la yubsiruna biha, na wana macho hayafanyi kazi tena kwa sababu ya kufa nyoyo, macho yamekuwa hayaoni tena. Hata ikizungumzwa haki anasema nyie nini nyie, tupisheni mashehe vikanzu, mashehe vikanzu. Kila unachompelekea mtu ili kumkurubisha aweze kufahamu utajo wa Mwenyezi Mungu, anasema nipisheni huko nyie, mashehe mtakuwa nyie. Walahum adhanu la yasmauna biha, na vile vile wana masikio, imekuwa na masikio yashaharibika, kazi yake kusikiliza fitna, kazi yake kusikiliza umbea, asikilize mziki. Na leo hali ndio tunaiona hiyo, mziki umekuwa unapendezesha ndani ya nyoyo, na mziki unaua nyoyo. Leo tumekuwa mpaka miziki sasa inakuja zake tu miziki. Siku hizi vinanda tu, vinanda tu, unachomekewa na mbwa kasida hiyo, vinanda kweli kweli, kasida hiyo, Kasida hiyo ukisikiliza hiyo kasida moyo unafisidika. Si sababu kuwa anatajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haijawa sababu, lakini vinanda vimepanda juu, music imekolea, walichobakia watu wacheze tu tena basi, wanaziua nyoyo watu. Tunafikia wapi? Ndio nyoyo, hata kama unataka kuifikisha pahala haiwezi kutibika. Lakini kama tutakaa vizuri kwenye tiba hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiupata ucha Mungu, kama watu walikuwa kizini hawawezi tena kuzini, kwa sababu ndani ya tiba hii peleleza inazidisha nguvu. Ramadhani ndani yake unapata nguvu, halafu vile vile unapungua nguvu. Hebu angalia hapo, ndani ya Ramadhani mtu anapata nguvu, halafu anapungua nguvu. Anapata nguvu ipi? Anapata nguvu ambayo itampelekea kuwa na hisia ya kufanya mambo mema. Anapata nguvu sana kwa swala hili, halafu inapungua nguvu. Hata matendo yale machafu inakuwa mtu anapungua nguvu, hana hamnayo. Upelelezwe kama utafunga kweli, huna hamnayo. Hata kule kusengenya unakuwa ni dawa, huna hamnako kama utafunga kweli. Kusengenya maradhi makubwa sana haya ambayo hivi sasa hivi ndio yametukolea mpaka majumbani. Sasa hivi sisi wanaume majumbani, siye wanaume tukitaka kulala na wake zetu, basi la kwanza kusengenya, ndio dua za kulala hizo. Vipi bibie? Nakwambia mume wangu kazi sio jirani. Kafanya nini tena? Kajaomba chumvi huyu jirani yetu. Kwani si anajifanya ana pesa? Yupi kwanza? Huyo hapo. Bwana Juma. Bwana Juma. Na yule anapojidai ana wake watatu, vimemshinda chumvi. Tayari. Tayari. Maana fikira zao mtu mwenye wake wengi asije akaomba pahala, imekuwa kosa. Umoja wetu na huruma yetu ya kusaidiana uko pale pale, msijitie pambani. Uko pale pale, tutasaidiana. Hata kama mtu ana wake wanne akija akaomba asaidiwe, lakini asipende tu kujidhalilisha ikawa tena omba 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 omba, mpaka kuna wengine kule unawakuta vizee watoto wao wana uwezo wanawasaidia mjini wako, utaona aibu, wamekaa kutwa nzima mpaka jioni, wao wako kwenye kuombaomba tu mpaka uso Mwenyezi Mungu ashaubadilisha kwa kuomba. Wanawadhalilisha mpaka watoto wao. Tena wengine tunasikia sasa sifa, anasaidiwa kweli, lakini kashazoea kuomba. Hayo maradhi hayo. Kuna watu washazoea kuomba. Wapo wanawake wanahudumikiwa uzuri na waume zao, bado ngaye ngaye, aibu moja kwa moja, haridhiki, ngaye ngaye. Na wako wanaume wanapata pesa kwa vizuri, lakini bado wanayo tabia ya kuomba. Tabia ya kuomba kwetu sisi hakuna mpaka kwa shida. Tena hiyo imekufika, usitutie aibu kwenye Uislamu ukaitwa Uislamu wa kuombaomba, usio huo. Kujizuilia kuomba ni ibada, na ukiomba ni ibada. Sasa utizama wewe, njoo haribu ibada hiyo. Kujizuilia kuomba ibada, na ukiomba ni ibada. Ina maana ujue jinsi gani ya kuomba. Hata Ibilisi maluni anasemaje? Anasemaje Ibilisi maluni? Atakapotokezea mja wa Mwenyezi Mungu, maana yeye tena ndo kashajitoa, anajua yeye kundi tu, si Mungu ana waja wake tu. Atakapotokezea mja wa Mwenyezi Mungu kwenda kufanya maombi kwa tajiri, akapeleka maombi, Bwana we nisaidie, sijui naomba msaada nini. Ikiwa hakupitia kwa Mungu, Kaanza moja kwa moja kwa tajiri, kwa muda wa siku 3 hana mawasiliano na Mungu. Ndio nikakwambia kuomba ibada, lakini inategemea utakavyoanza kuomba. Kwa hiyo lazima mawasiliano yawepo. Unataka kwenda kuomba pahala kwa kiumbe mwenzio hana uwezo, swali rakaa mbili, zipo wakati wote, swali rakaa mbili hizo za maombi. Namtaka maombi Mwenyezi Mungu aseme, ya Rabbi, sasa hivi namuelekea mtu fulani, ana kitu fulani, lakini wewe ndio utamsababisha anipe kitu hicho. Na sie tunapoambia matajiri watupe, si kama tunaomba hapo, tunawakumbusha haki yao watupe sie. Maana sio akasema na nyinyi si mnaomba mnasema tupeni. Mungu anatuambia sie tukukumbusheni hiyo ibada ya kutoa. Bas, na kama hamkutupa mtajitambua. Tunakwambia hivi mlokuwa nacho mtajitambua. Hiyo ni dhima iko katika mabega yenu. Kwa muda wa siku 3 hana mawasiliano. Sasa uswali raka mbili, alafu namshauri Mwenyezi Mungu, unamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nakwenda kwa kiumbe hana uwezo, wewe ndiyo mwenye uwezo, na kuomba kile ninachokwenda kiomba nikipate. Basi akifika akikuona tu ule uso wako mwenyewe, ule uso unasema. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wenye kuomba wana hali mbili. Kuna anaomba kwa ishara kusema nipe, na kuna wengine wakitizama tu zile sura zao wanajulikana kwamba huyu anaomba. Na ndo tunaambia kaka zetu hao na ndugu zetu wengine wa kiume hao. Si kila mwanamke labda ataweza kuambia nioe, lakini mwingine akikutizama tu unajua huyu anataka nimuoe. Maskini we. Basi hata haya macho hayo huna ya kuwatizama watu kama hivyo. Uongo unayosema. Nyie si ndio mnataka kuolewa, hamwatizami watu wengine kama hivyo? Hamjawahi? Vipi? Hamjawahi? Unaweza ukamkuta mtu akakuathiri pengine kwa ibada zake na nini, ndo athari kubwa, sio kwa kuwa kalishusha suruali humu. Maana yeye nje anakufanya chooni. Hawa watu wahuni sana hawa. Nje wanakufanya chooni. Kila wakati wamevua nguo chooni, hamkujui bwana, msitufanyie kinyaa bwana. Nyie masharobaro sijui. Chooni mnakutambua vizuri. Kwa hivyo nje wanakufanya chooni wao kila wakati tu. Yuko na mama yake mzazi, mtu kashavua nguo jitu zima. Uhuni huu wa wapi huu? Hutokezea. Kwani siku na mwanamke mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, ningepata kidogo fikra kidogo. Nikisema hivyo msanifahamu. Bwana Mtume kidogo naye hakuweza kumwambia kama sikutaki, akamwambia nimekusikia. Lakini yule mwanamke alijua kwamba hapa Mtume kasha. Akatokea sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, namtaka mie huyo, nipe. Mbona kapewa? Kaambiwa chukua kitu hicho. Hutokezea mtu, maneno ya wazungu ka fall. Si ndio? Umefall lakini kwa njia ya kheri. Sisi wanaume wanasema mwanamke yule angelikuwa mke wangu mimi ningestarehe. Tena kama ipo nafasi, si anaongeza kihalali. Sio asemi nitakwenda kumzini kwanza halafu ndio nimuoe. Huyo siye. Akikujia shekhe akikwambia bibi, kwa kutokana na hali kwanza tuonje mchuzi, mwambie hapa tavumba hupati. Wamo watu dini wanaitaka na tabia mbaya. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, idha atakum man taradhauna dinahu wa khulqahu, vitu viwili. Mtu anaweza kuwa na dini tabia yake ikawa mbaya, Ana dini ya juu juu, lakini ukiwa na dini hasa tabia itabadilika. Ana dini ya usanii, akikaa memba anaguruma uzuri, utasema huyu shekhe. Akisoma Qur'an anasema huyu jamaa. Akikukamatia hadithi anakwenda tu, sema huyu shekhe, lakini kumbe tabia yake mbaya, dini haijamfika. Dini ikifika hasa lazima tabia ibadilike. Pale aliposema Mtume mambo mawili, dini na tabia, kwa maana wengine wanajitia kwenye guo la dini. Kwa hiyo huwezi kumtambua vizuri, unaweza ukasema ndiye. Cha pili Mtume anasema fukuzia sana umtambue tabia. Fukuza umtambue tabia haraka, sije ukang'ang'ania dini tu. Huyu tabia yake ikiwa mbaya kashaharibu na dini yake. Na mtu yoyote mwenye tabia mbaya kaharibu dini, awe msomi wa kutosha, midamu tabia mbaya, huyo ameharibu dini kwa upande wake, dini yake kashaifisidi. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kukabidhiwa hii dini vizuri, cha kwanza kuwekwa katika tabia iliyokuwa njema. Wa innaka la ala khulqin adhim, hakika yako wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam uko katika tabia iliyokuwa njema kabisa, uko juu ya tabia njema, si mchezo. Fanya mchezo nini wewe? Leo tukarembane rembane, tustiriane. Kama una tabia mbaya tutashindwa wakati mwingine. Mtu unasomesha watoto alafu unawapa ujauzito bwana, tukunyamazie kimya tu, unatuharibia watoto wetu. Mwalimu wa chuoni, lakini watoto wote wana mate ya ganzi. Sije kitoto kijari chakifanyia ufisadi, sije hichi chafanya ufisadi, umo tu. Halafu ndo mwalimu wetu tena tutafanya nini? Watu ndo anazidi kupelekea watu watoto wengine, amekuja na kila anakuja wanaita kuni, yani zinaa mnaita kuni, mmemramba kuni. Kila anakuja wanafuta tu. Halafu ndo mwalimu wetu wa chuoni na ana madua huyo. Ala, hatuogopi dua hizo sie za mtu mzinifu. Huyu afanywe mipango, aondolewe, anaharibu watoto. Watu wasimwonee haya, wasimwonee haya, anatia aibu kwenye dini. Basi kazi kuwasema wale walimu wazuri tu, na huyu mwalimu ukenda mara anataka kuoe, akufanyeni na yeye mwanamume akuoe? Akuoe bwana, midamu huna mume. Tatizo ukiwa na mume tu tena sijui utaolewa, hiyo hakuna. Lakini midamu mume huna, umekuja darasani mwalimu kila akikusomesha sema huyu ili nimsomeshe uzuri awe mke wangu tu, atasoma uzuri huko. Tena nyewe mnabakia kumsema ndo kakubali kuolewa na mwalimu, ha babu we, mimi singeweza. Tena huliwezi wewe mwenzio asiliweze, kashachukua vitu weka. Tena anakula vitu juu ya vitu. Anakula vitu juu ya vitu. Msifanye mchezo we, mume anojua aya na hadithi we, ana raha nyumbani. Nyekaeni tu. Mume anojua aya na hadithi nyumbani ana raha. Lakini ndo mso ataka nyie waume kama hao. Babu mimi nataka aya na hadithi zake na anipishe mimi. Unakwenda wapi? Motoni huko. Mnamtaka sharo baro, sio? Sharul baria. Viumbe waovu hao kabisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na uovu, atujalie kheri. Kwa hiyo sia inokwenda ndani ya Ramadhani Inakwenda kwenye nyoyo kabisa, kwenye nyoyo. Ikifika kwenye nyoyo inatibu ushirikina, inatibu uongo, inatibu kusengenya. Kama tutafunga kweli kweli, maradhi mengi yatapotea, isipokuwa mauti na uzee. Wewe ukifunga kwa kutegemea kwamba urudi kijana, hurudi. Ngozi zitakuweko hapo hapo, hakuna cha kurudi, hiyo haina dawa. Wana ajabu, wengine hawataki uzee, hujifanya kama watoto wadogo, akajikwakua huku akajikwakua huku. Unamuona ikipigwa rusha roho na yeye yumo. Wewe rusha roho, watu wanazirusha roho zao, yako wewe shadako huna habari humo. Sicheke, nacheka, hayo maneno kweli. Mazingatio yawepo. Sasa hali kama hii tutafikia wapi? Cha msingi tufate siha iliyokuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siha ina hali nyingi, mpaka akili zao watu zinakuwa makini kabisa. Ajabu leo sisi tunafikiria mpaka sasa hivi tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kelele zetu kitoweo ghali, futari hainunuliki. Bado sie nakwambia futari hainunuliki. Nilimtuma mamangu ndizi, wallahi ndizi hainunuliki. Je, ucha Mungu utapatikana ikiwa ndizi haikununulika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Utafunga vipi upate ucha Mungu mwana mama wewe? Tutafunga vipi sisi wanaume tunasema futari sasa hivi ni ghali? Hatuna hofu. Ramadhani itutibu nyoyo zetu. Ikitutibu nyoyo zetu, macho yetu yatatibika, tutainamisha macho chini wenyewe. Miguu yetu itathibitika kuyaendea mambo ya kheri. Mikono yetu itashika mambo yanokubalika. Hapo ndipo tutakuwa sisi tumetibiwa na siha ambayo ilikuwemo ndani ya Ramadhani, pia tumeipata. Tumepata tiba, halafu tumepata nasiha. Kwa hiyo hapo ndo utatuona sisi kama tumepata siha itakapomalizika Ramadhani kwa vizuri. Na ndo maana ikawekewa maelekezo maalumu, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na asifaidike na Ramadhani, Mtume kaitikia amina, amina, huyo amekula hasara. Amin, amin, amekula hasara. Mtume ameitikia amin. Dua inayoitikiwa amina au kuombwa na mtume akiwepo, basi dua hiyo hairudi. Ujumbe umetoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia na Saidina Jibril. Mtume anapanda kwenye membar, anasikia kuna wengine hawatofaidika. Mambo matatu ikiwemo moja wapo ni Ramadhani. Kwa hivyo ikimalizika Ramadhani, tayari unaona waliokuwa hawakufaidika utawakuta kwenye maeneo mbalimbali ya vichochezi ya maovu. Jua hawa hakuna shaka yote, hawa hawakufaidika na Ramadhani. Tena ikiwezekana tumuite hasa ndugu yetu, tumwambie wewe hukufaidika na Ramadhani, wewe ulikula viazi tu na kwa utumbo tu basi, huna chingine. Wewe ulikula viazi na utumbo na nini basi, hukuweza kufaidika yale kuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watoto wangapi watapata ujauzito ndani ya Ramadhani wa kike? Piga hesabu. Watoto wangapi watafanyiwa liwati ikimalizika Ramadhani? Kuna watu wamekaa kama vidakatonge, wanawangojea watoto walovaa mishono ya nguva, wakavaa na kwapa ziko nje, wanavaa mshono ziwa moja, wanawasubiri hao vijana. Wana kazi yote hivi sasa, wanasema hey, safari hii naona nimepanda chati, maana ninavyopendwa nishaagiziwa sikukuu na wanne. Anamwonyesha mwenzie, tazama message hiyo. Kafunga yeye, lakini anamwambia tazama message hiyo. Hawa wenye message za mapenzi wote tunasema hamjafaidika na Ramadhani, zifuteni. Kama hamjazifuta nyie ndio.
Zifuteni meseji za mapenzi kwamba sasa hivi watu wanajikaza kufanya ibada ili wafanikiwe, wayapate yaliyokuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nyinyi ndio kwanza mnaletea na meseji zaidi, wapi mtakupata? Sikukuu inakuja hiyo, nipe sikukuu yangu. Mpaka mtu anafika kuandikiwa, halo bwana, sikukuu yangu vipi? Halo nani? Na kama tutatoka hapa darasani, watu baadhi yao tuambie leteni simu zenu tuzisachi sasa. Mwingine atasema yangu mimi haina chaji. Fanya mchezo nini? Hakuna matani juu ya swala hili. Mwenyezi Mungu anasema msikurubie zina. Hakuna matani juu ya swala la zina. Na ndio maana wanaume tunapata kazi sana. Wanapopita wanawake tukaanza, halo bibi, unatupa pale, ni kukurubia zina bwana, tusidanganyane. Ina maana kama atasimama lazima atakwenda yule. Zinaa ina mvuto mbaya sana kuliko kiwembe na smaku au kuliko bati na smaku. Hatari. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Masaluni sasa yamejaa tele huko. Balaa sasa hivi saluni zinapata chati. Watu wanarejea kule kule kwenye maovu yao. Jamani, tujitahidini. Wale walobakia madarasani na walokimbia tuwaombeni dua waje, lakini walokuwemo wasikimbie tena. Darasa liendelee, la si hivyo tunamchokoza Mungu. Sasa bakia kwenye kheri, kheri ulioionja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa umeonja mambo mengi ndani yake, sasa hivi unajihisi hasa kama mwili wako umepata siha, na lilokuwemo zaidi hofu kwa Mungu kama inakujia sasa, unahisi sasa mimi nina hofu vizuri. Tusiharibu, tusije tukaharibu kumwogopa Mungu jinsi gani tulivyopata nafasi hii ya kumwogopa Mungu. Akija maloni Ibilisi atakapoachiwa katika mwachio, anatukuta sisi tumebadilika na watu wake aliotarajia wamepungua. Inshallah tutakuwa katika idadi watakaopunguza, tusiwe watu wa Ibilisi, tutakuwa hivyo inshallah. Mwenyezi Mungu tujalie tusiwe katika idadi ya miongoni mwa wanaochukuliwa na Ibilisi maluni laanatullah. Cha msingi watu wasije wakachupa mipaka. Furaha ya muumini inapokuwa, hebu isikilize. Furaha ya muumini ndiyo furaha ya Mola wake. Akifurahi muumini na Mola wake anafurahi, au na Mola wetu anafurahi. Na akifurahi Mola wetu na sisi tunafurahi. Hakuna kuachana ikawa Mungu kafurahi muumini kanuna, itakuwa sio nafasi ya umini. Akifurahi Mungu na sisi tunafurahi, tukifurahi sisi na Mungu anafurahi, kwa sababu furaha ya waumini imo nafasi ya ibada. Kila analofanya jambo lake basi ni ibada. Kwa hiyo tusije tukachupa mipaka ndani ya furaha yetu ya kusherehekea Idi, tukawa tunafurahia Idi ikafika pahala mpaka watu wakatoka, makusudio yakakosekana. Kwa hiyo tutibiwe katika hali tatu. Kiwiliwili, sasa hivi unajisikia sasa kiwiliwili chako, unajisikia Ramadhani imekuingia kiwiliwili, unasikia kidogo madhubuti kidogo. Nyoyo na roho ipatikane ile roho ambayo yenye usalama, wakija kuichukua roho waliokabidhiwa kuja kuichukua, wakija kuichukua roho, Malakul Maut atakapokuja kuichukua roho, basi azidi kufanya upole katika utoaji wa roho hiyo, na ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamleta. Na ndo maana Mwenyezi Mungu anasema hao watakaokuwa salama roho zao, tatanazzalu alaihimul malaikatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawateremshia malaika na kuambia alla takhafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, leo tunakubashirieni pepo, pepo ambayo Tulikuahidini mtapewa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie, Allahumma ja'alna minal faizin, Allahumma ja'alna minal faizin fi dunya wal akhirah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zidna imana wa nura wa dhanba maghfura wa najati minan nar wa fawza bil janna wa jannati na'im. Ya aziz ya ghafar, ya aziz ya ghafar, faghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabit aqdamana wa ansurna ala alqawmi alkafirin wansurna ala alqawmi mushrikin bifadlika ya latif, bifadlika ya latif.